Yes, mambo vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa popote pale ulipo. Mwanamuziki Marioo pamoja na mwanadada Paula, mtoto wa Kajala ambaye mpaka sasa hivi anadate, wapo katika mahusiano, penzi lao limezidi kupamba moto, kuambie kitu, mambo ya kupoa kabisa ni na kiukweli wameendana, wameliziana, wamependana kinoma noma, wamekuwa wakivumiliana hata katika shida na raha. Tunaona Paula alikuwa ni msanii ambaye alikuwa ni mwanadada ambaye alikuwa ana date na wasanii wengine mbalimbali, lakini sasa hivi ameamua kutulia na Marioo, penzi lao limezidi kuchanua, kupendeza, ni kunoga nini, lakini mpaka sasa hivi mwanamuziki huyu Marioo ameweza kumpa ujauzito Paula, mpaka sasa hivi ana mimba tena kubwa kabisa, ambapo sasa ataelekea kwenda kuzaa. Ila wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, hasa mashabiki wakijiuliza, nadhani Paula akizaa mtoto atazaa mtoto gani? Atakuwa mtoto wa kike au wa kiume? Wamekuwa wakijiuliza sana maswali mengi sana kuhusiana na mtoto ambaye ataweza kuzaliwa, mtoto ambaye ataweza kuzaliwa na Paula, maana mpaka sasa hivi ana mimba kubwa tu, lakini bado tu kujifungua. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, atakuwa ni mtoto gani ambaye ataweza kumzaa? Lakini mashabiki wengi wamekuwa wakitamani sana Paula aweze kujifungua mtoto wa kiume, kwa sababu anafahamu akijifungua mtoto wa kiume basi ataweza kurithi nafasi ya Marioo msanii, na yeye atakuwa msanii. Waonge wanapenda sana hivyo, mashabiki wao ndio wamekuwa wakituma comment zao hivyo, wanapenda sana Paula ajifungue mtoto wa kiume ili aje kurithi nafasi ya Marioo, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. Mpaka sasa hivi Paula ana mimba kubwa sana, mambo ni moto, bado anapendana licha ya kwamba Marioo ameweza kumpa mimba Paula, bado hajamtelekeza, hajamfanyia chochote kibaya, lakini bado anazidi kumkea, kumjali, kumlinda, kumhudumia, yani anampa kile kitu ambacho mtoto wa kike anahitaji kufanyiwa, yeye bado anazidi kumkea kweli na kumzingatia. Kwa hiyo Paula mpaka sasa hivi mambo ni moto, anaishi vizuri tu, hamna chochote kilichoharibika. Licha kwamba kuna wanaume wengine akishampa tu mimba mtoto wa kike basi anamkataa, hata mtoto wa kike naye akimfuata akamwambia bwana, mimi na ujauzito wako, anamkataa, anamkwepa kabisa, anamwambia hiyo mimba sijui kabisa, anamkataa. Lakini Marioo kitu ambacho amekifanya kitu kizuri sana, bado anamjali, anampenda Paula, anamlinda, anamkea, anampa mahitaji yale kila siku ambayo mtoto wa kike inabidi afanyiwe pale anapokuwa na ujauzito. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye amekuwa na kiutofauti fulani hivi, amekuwa na utofauti wake fulani hivi mkubwa yani kwa jinsi ambavyo anamkea Paula. Kwa hiyo mambo yako fresh, mambo yako moto kabisa. Ni upendo mzuri sana ambao hata wasanii wengine inabidi wajifunze kutoka kwa Marioo, jinsi ambavyo anamkea sana Paula kutokana na ujauzito ambao ameweza kumpa. Kwa hiyo watu wanatamani sana mashabiki kuweza kumwona Paula akijifungua katoto ka kiume ili kaje kurithi nafasi ya Marioo, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki mpaka sasa hivi. Ukimzungumzia Marioo ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana, lakini pia ni msanii ambaye anaimba nyimbo kwa kubadilika badilika, hajatulia katika engo moja. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana, lakini pia ana kipaji kikubwa sana kwa jinsi ambavyo anaimba kwa kubadilika badilika. Wasanii wengine wanaimba staili moja tu, yani hawajui kubadilika, yani akisema katika engo moja ni hiyo hiyo every day atakuwa anaimba hivyo hivyo yani. Lakini Marioo ni msanii ambaye hategemei aina moja ya kimuziki, yeye anaimba, lakini pia hata mapiano anaimba. Yani ni msanii ambaye anaimba kwa kubadilika badilika kwenye upande wa game la muziki. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa, lakini pia ana kipaji kikubwa kwa jinsi ambavyo anafanya mziki wa Tanzania, jinsi ambavyo anaimba, lakini pia hata nchi zingine zina support jinsi ambavyo anaimba. Ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana, ni mtunzi wa mashairi, ni mwandishi wa mashairi. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana vitu vingi sana kwenye upande wa game la mziki, na ndio maana mziki wake hauchuji mpaka leo kwenye game la mziki bado ana hit, bado anazidi kutrend. Lakini kingine pia, maana mziki huyu Marioo ni msanii ambaye hapo mwanzo kabisa anaanza mziki, ni msanii ambaye alipitia changamoto sana kutokana yeye alikuwa hana support ya mtu ambaye anaweza kumsupport kwenye game la muziki kufikia katika ndoto zake. Yeye ni msanii ambaye alikuwa anajipambania sana tokea anaanza muziki mpaka alipokuja kujipata pale ndo support zikaanza kutokea. Sasa watu wakaanza kuja kujitokeza, wasanii kuja kumsupport, lakini wakati huo yeye alikuwa shataboa kabisa, lakini amepambana yeye mwenyewe, amestruggle mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka anafika stage ya kuwa msanii mkubwa, ndo watu sponsor kaanza kutokea kuja kumsupport. Kwa hiyo ni msanii ambaye amepitia changamoto nyingi katika maisha, lakini mpaka hapo alipofikia mpaka sasa hivi wadhamini wanamfuata wao wenyewe kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao nao. Siku zote mwanamuziki anaweza kaa anajua kuimba lakini akawa hana support, lakini pale tu kishafanya kitu kizuri sana hata watu wakakiona, basi watu ndo watakutafuta. Ndio hicho kitu ambacho alikifanya Marioo, msanii huyu ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki, mpenzi wa Paula, baba Paula ambaye ameweza kumpa ujauzito Paula kabisa. Paula mpaka sasa hivi anaelekea kujifungua, siku yote anaweza kujifungua, maana mimba ishakuwa ni kubwa. Ila ndio hivyo, mashabiki wa Marioo, mashabiki wa Paula wanatamani Paula aweze kujifungua mtoto wa kike.
Kiume ili aje kurithi nafasi ya Marioo kwenye game la mziki. Wewe una maoni gani? Wewe unatamani kweli Paula ajifungue katoto ka kiume au ajifungue katoto ka kike tu? Wewe una maoni gani? Hebu tuma komenti yako hapo na sitaipitia. Nikumbushe tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Shukrani.